Wapenzi watazamaji wa Kitenge TV, hapa ninaye shabiki wa Yanga upande wangu wa kulia ambao watakuwa ni wageni wa mchezo wa tarehe 16, lakini vile vile ninaye mwanadada shabiki wa Simba Sports Club ambao ndio watakuwa wenye mchezo wao siku ya tarehe 16. Tukumbuke matokeo ya mwisho ilikuwa ni 1-1 katika uwanja ule wa Mkapa Stadium tarehe ile ambapo Simba ndio walitangulia kwa goli la kwanza na goli la kusawazisha lilifungwa dakika chache kabla ya kuelekea mapumziko. Nianze na wenyeji, dada yangu ladies first wanasema, je, tarehe 16 ni Nabi ama Robertinho?
Robertinho.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu Robertinho toka alivyokuja Simba kwanza hajafungwa na timu yoyote
Kwa naamini Yanga tushushua kichapo.
kabisa cha kutosha. Kwanza Robertinho mwenyewe alishawahi kumfunga mwenyewe Yanga kipindi kile amekuja kucheza mechi yao ya nani ya kirafiki, alifungwa tena goli 2.
Bwana Yanga wanasema akianza tu Mayele tayari 1-0.
Kwa sasa hivi Mayele kwa performance yake aliyokuwa nao zamani kipindi kile tunacheza naye ngao ile ya jamii ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi sisi tunaye mwamba anaitwa Jean Baleke.
Bwana Baleke unamjua Baleke?
Namuulizaje? Baleke kwanza yeye anamjua Baleke. Alimfanya nini mpaka akamchukua? Eti dadangu alikufanya nini Baleke?
Baleke tulimuona performance yake alivyokuwa na TP Mazembe. Kwa sababu Baleke yeye mwenyewe nanili Mayele alimkimbia kule kwao Kongo. Sasa Baleke anakuambia amemfuata huku huku alipo.
Kwa bwana Baleke ni mwamba, akamfuata Mayele huku kutoa ufalme wa Mayele.
Yaani Mayele ufalume wake hamna mtu wa kuutoa. Hata yani ufalume wa Mayele utabakia pale pale.
Kwa Mayele mwamba.
Mayele ni mwamba na yeye nadhani anamjua.
Unakubaliana naye?
Yeye Mayele kipindi kile alivyokuwa kule Kongo nadhani anamfahamu vizuri Baleke. Baleke mwenyewe anakuambia nimekuja kumfuata Mayele. Umeelewa? Anakuja kushindana na Mayele akiwa katika klabu ya nanili ya Simba. Ndio maana ametofautiana kati ya yeye yuko upande wa Simba, yeye yuko upande wa Yanga. Sasa anataka amuoneshe show kwamba umenikimbia kule nilivyokuwa TP Mazembe, sasa nakufuata tena huku Tanzania mimi nikiwa na Simba Sport Club, na anafunga goli moja kwa magoli mawili kwa wakati mmoja. Huyo ni
Utabiri wako ngapi?
bili wangu mimi, Mayele ataondoka na hat-trick Jean Baleke.
Umemsikia? Kwanza kasemaje? Kabla ya kusema Baleke kasemaje? Mayele au oh brother umsikilize vizuri. Kasema Mayele ataondoka na hat-trick, baadaye ndo anasema Baleke. Yaani naye anataka huyu anamkubali Mayele. Ila tu sema hawi mkweli.
Wewe ongelea upande wako. Mimi nasemaje ongelea upande wake. Mimi nimesema Jean Baleke ataondoka na hat-trick mbele ya mtani wangu Yanga.
Mwambie. Kwa nani atamfunga nani? Atamfunga nani?
Nani huyo unamzungumzia?
Sema Baleke ataondoka na ushindi, atamfunga nani?
Ataifunga Yanga.
Ataifunga Yanga. Mayele. Mbona itika? Mayele kakutoboa mara ngapi?
Hiyo sio kunitoboa, hiyo ni nyingine, tunaongelea dabi.
Sio nyingine.
Umesikia sasa hivi hapa tunaongelea dabi, tunaongelea dabi ya sasa hivi.
Sio nyingine. Sio tunaongelea dabi.
Umeelewa? Hatuongelei swala ambalo limeshapita.
Nyingine tushazoea.
Tunaongelea dabi ya sasa hivi na swali lako wewe
Atakaye kuwa Jumapili Morrison yule yule ndo atakaye kuwa wewe.
wewe ongelea.
Ko wewe unatamani Morrison awepo mechi ya Jumapili?
Lazima awepo. Na uhakika 100%. Dakika 90 Simba hajawekwa kitu. Mimi nitatembea uchi kutoka hapa Goodwill.
Bwana subiri. Subiri. Watazamaji wa Kitenge, msikilize mshabiki wa Yanga. Mbali na matambo yake, lakini anayo ahadi yake. Ahadi yako inasema kama ukifungwa
Nitavua nguo nitemeki kutoka Goodwill hapa. Dakika 90 haifiki. Chuma.
bwana Goodwill inapatikana Kigamboni katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni hapa Kisiwani. Anasema kama Dar es Salaam Young African itafungwa na Simba Sports Club, huyu bwana yuko tayari kutembea kutoka Kigamboni mpaka Temeke akiwa hana mavazi. Dada, utabiri wako ni ngapi?
Mimi utabiri wangu hapo ni 3.
Mimi ni 2-0.
2-0 anakufa Simba.
Anakufa.
Nani wafungaji katika tambo zako?
Wafungaji Aziz Ki, Mayele.
Bwana amepewa Aziz Ki mechi, amepewa Mayele. Dada,
Mimi hapo ni Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Na uzuri wa uwaji wa Simba sisi tunao. Kama unakumbuka kuna Morrison au unakataa dada?
Sawa, wewe ongelea kwa upande wako sasa.
Kuna Mayele, kuna Aziz Ki, kuna Zawadi Mauya.
Hayo wenyewe unaulizwa hapo, wewe upande. Yes.
Unawapata hao? Hao ni wauaji wa nani? Sema mwenyewe wauaji wa Simba. Wao wauaji wa Yanga pale wako wangapi?
Aya, mimi hapo sawa. Mimi kwanza nitaanza na Chama. Chama alishawahi kuwafunga pale hiyo dabi ya Kariakoo. Sawa, kuna Chama. Kuna Okra Magic. Sawa. Alafu pale pale kuna huyu mwamba huyu ambao tuko naye sasa hivi ambao ni wa moto. Yaani genius.
jini hilo.
Genius.
Bwana jini, bwana wewe uogopi li jini?
Hamna jini. Angalia na timu blaza.
Angalia timu anayokutana nayo. Hapo angalia na mchezaji.
Hapo. Wasikia? Ile timu ambayo ananiambia kwamba niangalie timu, alikutana na yule ambaye aliyempatia kichapo kule kwao. Unajua ni nani?
Mayele.
F yule ambaye anasema hivi alikutana naye. Yule F kule kamfunga, lakini lile jini likasema sikubali, dakika ya 80 likatia kamba magoli 3-0.
Kama ilikuwa jini, kwa nini isingefanya toka mwanzoni mpaka amesubiria jua linazama?
Jini huwa litabiriki, huwa halina muda, muda wote linaingia. Umeelewa?
Linajitokeza tu.
Linajitokeza tu. Umeelewa? Hata kwa Yanga unaweza kushangaa mpaka dakika ya 90 ndio linakuja linajitokeza kamba, hilo jini hilo.
Bwana Simba hao, Simba hao.
Lile mwamba lile. Umeelewa? Alafu lile ni mwamba lile toka limekuja hapa Tanzania. Yaani timu zote limeshagonga.
Unasema kweli?
Umeelewa? Limegonga timu zote ambazo zimecheza lenyewe. Yaani ambazo zile linapangwa linacheza, limepiga.
Bwana kuna swali kule umesema timu zote. Bwana anauliza hadi Yanga imefungwa?
Nimesema timu zote ambazo amechezea hapa Tanzania. Lile mwamba limeweka. Umeelewa?
Bwana unasikiliza huko?
Nimuulize swali. Nani huyo anayesemea jini ana mechi ngapi jumla? Tangia amefika hapa Bongo.
Yaani kwa jumla kwa zote au unaongelea kwa nini?
Zote.
Kwa ligi kuu?
Kwa ligi kuu. Tuseme ligi ya Bongo.
Kwa ligi ya Bongo ambazo zile amechezea, si ndio? Alizochezea hapa ligi ya Bongo ni timu 4 na zote kati ya kamba.
Ngapi? Sio timu. Mechi ngapi?
Mechi 4 ambazo amechezea na zote kati ya kamba za ligi kuu NBC.
Zote.
Yes.
Ya kwanza unakumbuka ilikuwa ni lini?
Ligi kuu NBC tutofautishe na Azam.
Wapi?
Ya kwanza ni Dodoma Jiji.
Alifunga ngapi?
Alifunga 1.
Ya pili
Singida Big Star 1.
alifunga ngapi?
Kuna mwamba mmoja pale anaitwa Sedon Tibazoki. Nataka waoneshe kwamba mimi mlivyonitoa kwamba nina interview ya Nizamu, sasa nawaonesha show kwamba show inachezwaje. Baba, watu watakimbia mechi.